Ni time ya story mingi mingi sana humu ndani.
Leo ni Ladies Day. Tiwa is the only lucky person for the man in the building.
Mjiheshimu.
Ndio maana ametuvalia nyeusi full. But again,
Mimi niko msibani, mimi niko msibani. Hata benchi langu jeusi.
jeusi. Lakini
Ila kweli yeah.
Niko kwenye msiba, roho inauma.
nimefurahi kwamba kuna jamani.
I'm touched leo.
So,
Jesus is passing away today.
si Good Friday.
Good Friday. Au hujui. Wewe ni kabila, wewe ni dhehebu gani wewe?
Kuna watu wengine mpaka hao ndo kwa kina sie.
Ni Mkristo? Amekula nyama. Hao ndio wale ambao wamekula nyama leo.
Nakula nyama afu nakumbuka.
Sili nyama, I'm actually vegetarian.
Hey, even me, I eat
Oh, you
Yeah.
Yeah, but I mean, she's Rasta.
are?
I mean, it comes without saying.
I know. I'm sorry about
Swali ni kwamba, are you vegetarian?
Yes, I didn't eat meat today. So technically I'm vegetarian.
Today. Hapana, vegetarian comes, it has to be deep.
Oh, yeah. Kwa ile mbali kwa ajili kuna wengine wameamua kubaki kule kule, sisi tumeamua kubaki mule mule.
Mule mule.
Namaanisha Vodacom ndio mpango mzima wanaosababisha kwamba kuhakikisha kila Mtanzania anapata tuzo point yenye thamani ya bilioni 1.
Yep.
Unachotaka kufanya wewe ni kutumia muamala au kufanya miamala tofauti tofauti kupitia nyota 150 nyota 00 reli au pakua application ya M-Pesa ili uweze kufanya miamala tofauti tofauti kujikusanyia tuzo point nyingi zaidi mpaka thamani ya bilioni 1.
Yep.
Yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari?
I'm ready.
Tuanze na introduction, au sio?
I'm ready. Yes, tuanze upande wako ama upande wangu?
right side.
I think upande wako.
Right, right.
Tuanze leo upande yako
We go right. We go right side.
Right, right.
Let's start with the right side.
wewe tuanze leo. Yeah.
Chukua mic. Unaitwa nani?
Naitwa Liz Kidoti.
Lizzy Kidoti.
Yeah.
Unafanya nini hapa town wewe?
Video vixen.
Wewe ni video vixen. Ushafanya video ngapi mpaka sasa hivi?
Nishafanya video 6.
Okay, tuko na Kidoti.
Kidoti.
Yeah, Lizzy tuiache au tuende nayo tu?
Yeah. No, ukishakuwa na kidoti jina lako automatically linabadilika.
Ni Kidoti.
Sijui wale wenye midomo mikubwa wanajiita sijui ni denda.
Anaita malipsi yake. Malipsi, Lizzy Lipsi.
Lucy Lips Delicious. Nabadilika automatic.
So, tuondoke na Kidoti.
Hapa
Naitwa Angel Mary Kato, msanii wa Bongo Fleva.
Ngoja, Angel Manukato.
Mary Kato.
Mary Kato.
Sorry, my bad.
Come on. Yeah, so nimekuja kutambulisha my new song Wange, and I'm happy to see you guys again.
We're happy to see you too.
We are happy to see you too again.
Yeah.
Ah, hapa.
Now, even me, naitwa Norin, I'm a video vixen and nafanya biashara vidogo vidogo.
Mpaka sasa umefanya video ngapi?
Nimefanya video zaidi ya 10, but it's not like a main.
Okay, mimi natamani kujua ulivyokuwa kwenye Fine Girl wakati una shoot ile.
Hey, who tell I'm there?
Mama. Vanilla, you like to see your butt cheek. Ulivyokuwa kwenye Fine Girl.
Nilijua ungeanza na hilo swali, nilijua.
Ulivyokuwa kwenye Fine Girl, ni wakati gani mgumu ambao ulikutana nao wakati una shoot hiyo siku?
Aja.
Kwenye Fine Girl, sikukutana na wakati mgumu.
Okay, ni wakati gani mzuri ambao ulienjoy? Ukasema like I enjoy this.
Nilienjoy kwa sababu location tulikopo tuko happy. Director mwenyewe alikuwa ni director ambaye yuko peace. So sikupata ugumu wote.
Mimi ni katika
Msanii mwenyewe je? Mbona kama hujampenda?
No, msanii hana shida.
Hakuwa na shida.
Hakuna shida.
Hakuwasumbua baada ya video, sababu naomba niseme nani?
T-boy.
naomba
I'm being
No,
tuzungumzie
honest,
hajasumbua, hajasumbua.
swali la mbolea ni malipo yalikuwaje? Ulipokea advance kabla afu malipo mengine baadaye ama hata
No, sikupokea advance, but nilivyomaliza video nilipewa pesa yangu.
Ukalipa cash.
ukalipwa hela yako?
King Shua. Hongera.
Ah, clap for yourself.
Oh, nice, nice, nice bro, nice bro, nice bro.
Yeah, true that. Yeah, fine girl.
Mimi natamani kujua ni katika video zote ni ipi ambayo ulifurahi na ipi ambayo hata akikupigia simu tena uendi hawakuacha.
Wakuache kidogo kwanza.
Video ambayo nilifurahi, video ya Belle 9 na Brown Punch.
Ah, no, I like that. Hiyo video pia kali.
Ile ya Jeje.
Jeje, yes.
Yes, yes.
Yes, yeah.
Ipi ambayo ulikuwa disappointed sana akikupigia simu you're not going?
Kuna video ambayo nikipigiwa simu siwezi kwenda, huyo msanii hadi jina nimemsahau.
Hadi jina umemsahau. Kuonyesha jinsi gani was disappointing.
Ah, that's a huge disappointment.
Ah.
Sikia.
Kwa nini? Kwa nini ngoja? Kwa nini huyo akupigie simu hata wewe?
Tulivyomaliza kushuti, kwanza tulishuti kuanzia asubuhi mpaka jioni hatujala, na tulivyomaliza kushuti pale akadai amesahau namba ya siri.
Yeah.
Kwa hiyo hakuwa na hela, hakutulipa.
Yeah. Hiyo ni fake. That's a fake.
Whoa.
Hiyo ni fake nigga huyo.
Ah, hiyo inauma hiyo.
Amesahau namba ya siri ghafla.
Mpaka leo amesahau.
Mpaka leo atakuwa kasahau, huwezi kuamini. Hata Tigo wenyewe watakuwa wamemsahau, hata M-Pesa pia watakuwa wamemdelete. I'm sure hata Tuzo Point hana.
Wote. Atakwambia kitambulisho hana. Kwa hiyo hivi before hujaenda kwenye video unafanyaga mazoezi kwanza kwenye kioo utakapofanya mapozi yale na nini?
Yaani mimi sometimes naweza nikawa hata kwenye gari nikawa najishauri na sahau kama nipo kwenye gari.
Oh, professionalism. Professionalism. Yaani nyimbo inapigwa kwenye gari yao anajishaua. Yaani anaona kabisa yuko kwenye video location.
Anajikuta kama vile kuna kamera zina roll vile yani, yani.
You know what I mean?